Little Yellow Book, because when I was growing up as a teenager, I used to write my poems in my little yellow book. It was a yellow book. I went to university, and when I came back from university, I lost my book. So when I lost my book, I felt like I lost my balance in life. When COVID hit, I was really wondering what to do after I lost my job. And I was talking to my friend in Dubai, Ahmed Taj. And I told him, I really miss my yellow book because I used to write down little poems in it. And I feel so stressed without it. And he laughed and he told me, I have your yellow book. So I found that once I found my yellow book back, I found stability in my life. So I wrote my little yellow book. It's about an era without my little yellow book.
Kitabu hichi kina mambo mengi sana, lakini kilichompendeza mimi ni historia yake alipokuja Zanzibar wakati ule kwamba alikuwa ni mgonjwa taabani, akili yake haifanyi kazi, lakini Zanzibar katika kipindi kifupi basi Zanzibar ilimponesha maradhi yake na akaweza kusurvive, akaweza kurudi hali yake ya zamani, akapata maarifa mapya kabisa, akaanza maisha upya, na ndio akatunga kitabu hichi, na imani kwamba ataendelea kutunga vitabu vingi sana. Kwa Zanzibar ni pale kwamba pana mambo mengi sana ambapo kwamba anamfanya mtu aweze kupona maradhi yake aliyokuwa nayo, hasa maradhi haya ya sisi maradhi ya akili hapa Zanzibar.
Kimsingi tulichojifunza kwenye kitabu hichi, na nadhani namshauri kila mtu akinunue, ni kwamba tumekuwa tukilipuuzia ili suala la msongo wa mawazo. Wengi wetu tunalikataa, tunadhani hatuna. Hakuna mtu anayekubali kwamba ana msongo wa mawazo hata ukimwambia, lakini msongo wa mawazo unaweza ukauona kwenye kitu chochote kile ambacho unakifanya. Wakati mwingine kuna watu wanakuwa wakali sana, wengine kuna watu wanakuwa kitu kidogo tu anakuwa stressed, anapiga makelele, mwingine anakuwa mkimya sana, mwingine anakuwa hazungumzi, lakini hakuna ambaye anakubali ana msongo wa mawazo. Kwa hiyo kitabu hichi kama kimetufungua kichwa au kimetufungua macho, na wengi wetu nadhani tuwe na mtazamo wa kwamba msongo wa mawazo labda tunaona haya kusema kama mtu ana msongo wa mawazo, lakini si aibu kusema mtu ana msongo wa mawazo, lakini ni vibaya kukaa na msongo wa mawazo bila ya kuzungumza na watu wengine, wakakusaidia, wakakupa ushauri, mkazungumza, mkarelax.
Kauli ninayotaka kutoa ni kwamba ni muhimu sana kijamii tupambane na unyanyapaa na tuanze kuongelea mambo ya magonjwa ya akili, hasa hasa mawazo chanya, kwa sababu jamii sasa hivi ina matatizo makubwa. Nikitoa statistics kawaida, kila sekunde kuna mtu mmoja anajisitisha maisha kila sekunde 40. Na kati ya hao wanaojisitisha maisha, asilimia kubwa ni vijana. Na hao vijana ukiwaangalia, kati ya watu wanaositisha maisha unakuta asilimia 87.5 au asilimia 90 karibia wanakuwa na magonjwa ya akili. Kwa hiyo ni wazi kwamba inabidi tupambane na magonjwa ya akili, na kijamii tuwakubali hao watu wanaopitiwa na magonjwa ya akili, tuwasaidie, kwa sababu tusipopambana na hiyo tutapoteza vijana wetu.
So My Little Yellow Book is about my journey with depression and my process of healing, how my healing took place in Zanzibar. When I came to Zanzibar in 2017, I was depressed, I was broken, I was confused. But being here, the culture, the people, the ocean, that all started to heal me, especially when I started to work at Tamani Foundation, which is in Matemwe. Spending time with the kids over there made me realize how giving back actually is a big part of the process of healing. I'm back in Zanzibar to launch my book now, to honor the island. Just being on this island made me start my third book, actually. My first book is called The Epitome of Sacrifice. The second one is My Little Yellow Book. And my third book, which I'm already starting to write since I landed in Zanzibar, is The Elements of Us. Thank you so much.